Wanipenda neema. Kwa uwezo wako ninaishi, kwa uwezo, kwa rehema yako ninaishi. Wanipenda, wanipenda, neema yako yanitosha. Neema, neema, ninaishi kwa uweza wako, neema yako yanitosha.
Mtumishi wangu Paul, tazama kondoo wangu mmoja anapotea, nenda ukamrudishe. Nitakupa uwezo na mwelekeo mwema jinsi ya kumrejesha.
Kijiji cha Ninevi ni kijiji changu. Kweli Mchungaji Paul, Roho alikueleza ukweli. Hakika katika kitongoji cha Ninevi nimekaa katika maisha mahangaishi, maisha mateso, maisha magumu. Nimekaa katika vifungu, nimekaa katika umateka.
We dada, habari yako?
Nini tena mchungaji?
Unatafuta nini kwenye hii himaya yangu?
Nakwambia nimejikuta tu mahali hapa, hata sijui nini ambacho kimeleta mahali hapa.
Inawezekanaje? Namna unavyoonekana unaonekana kama mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Inawezekanaje kupatikana kwenye himaya ya watu?
Lakini Bwana alipokutuma, ninajua Bwana anaenda kuleta ushindi ndani ya hicho kijiji.
Amen. Na natumai nikifika kwako tutasaidiana kwa maombi vizuri, na pia wewe pia utakuwa mtu mwema kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Najua kwamba Mungu ni mwema kwa ajili yako, ingawa mtu ambaye ameokoka huwa anakuwa na vita vingi, hata wachawi wanajua kwamba labda wanajua chenye kinaendelea, kwa sababu mara nyingi nimeona katika kijiji chenu ati wanategemea waganga peke yao, ati mganga yeye ndi kazi yake ni kufanyia watu mazingauma na miungu yake. Na unajua kuna kitu kimoja dadangu, acha nikwambie siku ya leo. Unajua madhabahu yenye utajenga kwa ajili ya kujizingira ama kwa ajili ya uzuri wako utakaramika kuyavunja. Heri yale madhabahu ambayo haujakaramika kuyavunja, ama madhabahu kujajenga, ama madhabahu ambayo mtu amekujengea pasipo kutaka mwenyewe, hayo unaweza ombewa na yaondolewa, lakini ile ambayo mwenyewe umejengea itabidi kuyavunja. Lakini nitakaribia katika kijiji cha Nineva na pia tutaendelea vizuri kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Karibu sana mchungaji.
Si Mungu amani akubariki.
Mchungaji Paul.
Nitakaribia kwako kwa sababu Roho amenielekeza, najua.
Karibu sana mchungaji Paul.
Mama Naomi, halo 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 halo.
Mama, nimekumisi kweli mama. Habari ya siku mingi mama yangu.
Mzuri Mama Naomi.
Asante sana Mama Mary.
Asante sana Mama Naomi.
Nimepitia changamoto mama.
Changamoto waachilia Mungu mama.
Yaani nimepitia changamoto, madeni yamekuwa mingi katika maisha yangu mama.
Madeni nafikiri ni deni ya Mungu. Inatakana ulipe hiyo deni.
Yes.
Yes. Na Mungu akuweke huru.
Mama, nakwambia nimepitia changamoto, madeni yamekuwa mengi. Mke wa mganga Matiba nani dada Khalwale. Yaani amenipeleka mbio kwa sababu nilikuwa na deni yake.
Nimekuvumilia vya kutosha. Mimi nimekaa nimevumilia, ninaomba unipe deni yangu. Sitaki maneno mengi.
Na
Ninataka pesa zangu na ni leo leo hii. Sitaki siku ingine.
naomba univumilie tu dada yangu kwa muda mfupi tu.
Hakuna cha kuvumilia, hakuna cha kuvumilia.
Nikipata nitakulipa.
Nimevumilia vya kutosha, nimekwambia nimevumilia vya kutosha, nataka pesa zangu.
Hapana, nivumilie tu alafu
Sasa hivi ninakwambia nataka pesa zangu. Umekaa nazo muda mrefu sana.
nivumilie tu.
Unanichelewesha bado uniambie nivumilie, nivumilie. Mpaka lini?
Nimejua dada yangu, lakini nimeomba tu nivumilie, nitakulipa nikipata.
Hapana, wewe naona umenizoea.
Nikipata nitakulipa.
Ninaona umenizoea.
Hapana dada yangu, naomba tu nivumilie, nikipata nitakulipa.
Nitakufunza. Nitakufunza, utanijua mimi ni nani.
Nitakulipa kwa wakati ambao nitakuwa nimepata.
Utanijua mimi ni nani.
Nimepitia katika changamoto, hali imekuwa ngumu, maisha yamekuwa mazito.
Lakini Naomi, nakwambia kwamba ulipe tu deni na utoke katika hiyo fungu na Mungu akuweke huru.
Asante mama, lakini kile ambacho nahitaji tu ya kwamba uniombe ili Bwana aweze kufungua milango na madirisha, niweze kukamilisha madeni ya wenyewe ili iweze kuniondokea. Madeni yamekuwa mengi, maisha yamekuwa magumu.
Amen. Amen.
Na nimekuwa na pesa yangu hapa, nimefika hapa nikaanguka chini kapotea.
Hiyo ni shetani mgani huyo?
Nilikuwa nimekuja kununua biscuits. Sijui hata sasa imeenda wapi. Nimekuwa nayo kwa hii mfuko tu saa hii.
Lakini kila pesa hapa.
Sijui imeanguka wapi na nimekuwa na shilingi 100.
Hapa sidhani kama utatoka bila pesa.
Sasa sijui utanisaidia aje kwa nilikuwa nimekuja kununua kwa hii duka yako hii.
Ah, ni bora tu urudi nyumbani kuja na pesa.
Sasa sijui imepotelea wapi kweli.
Hata mimi sijui sasa basi.
Huyu ni shetani gani kweli? Enda wapi?
Habari yako?
Mzuri.
Unatafuta nini?
Natafuta pesa, nimekuwa kuja kwa duka kununua biscuit na nimefika hapa pesa ikaanguka, sijui hata imeanguka wapi.
Na pesa ngapi hivi?
Shilingi 100 nimekuwa tunayo kwa mfuko saa hii kwa bag.
Oh, ama ni ile mimi nimefika hapa na nikaokota. Ilikuwa hii kweli?
Ilikuwa hiyo. Haki, asante dada yangu, si Mungu akubariki.
Oh, tena.
Ubarikiwe sana.
Eh.
Asante.
Habari mama ya duka.
Mzuri.
Unaweza nisaidia biskuti za 20?
Kumbe Mungu anatenda miujiza.
Asante sana.
Unafurahia hapa.
Asante. Barikiwe sana. Nilikuwa nimepoteza pesa za kanisa, ningetoa wapi haki? Nimepoteza na nikazipata. Haki Mungu uinuliwe sana. Nakushukuru maana umekuwa mwaminifu. Asante Mungu.
Amen.
Lakini bado na matumaini ya kwamba Mungu hataweza kuniacha.
Mungu hawezi kukuacha. Wale walio wa Mungu, hakika Mungu anawapenda na anawashughulikia.
Asante mama.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakushughulikia.
Asante Mama Mary. Asante Mama Mary. Yaani nashukuru Mungu hata kusababisha tukutane na wewe mahali hapa. Nimekuwa ninatembea kwa hii barabara na tafakari vile maisha yananipeleka na vile hali inanipeleka. Lakini mama, nashukuru kwa ushauri wako. Umekuwa mama mzuri katika maisha yangu, maana kila wakati tunapokutanika unanitia moyo na kunisimamisha.
Amen.
Ninahisi ya kwamba kuna matumaini tena ya kushinda.
Amen.
Asante sana mama.
Asante sana.
Si Mungu akubariki sana.
Amen.
Uko na wakati mwema.
Same to you.
Kule ambako unaenda salimia wale ambao waambie dada Naomi amewasalimia.
Asante. Asante. Pia wewe usalimie huko.
Asante sana. Asante.
Nahitaji wanangu kupata ajira. Jambo lingine, nahitaji kurudishiwa shamba.
Nena yote.
Nahitaji kurudishiwa shamba, wanangu kupata ajira na kurudishiwa shamba.
Naomba uyasikie haya maneno ambayo nakwambia. Sawa?
Ndiyo, nakusikia.
Hii madawa, nenda, kazi yako itafanyika mzuri.
Hapa makubwa kote duniani. Je, ni nani mwenye uwezo kuweza kunitambua mimi kama mganga Keti kutoka kule Tanga Manila? Pote panasikika sauti ya rati vile nasikika. Mimi Keti.
My Redeemer in my life, my Redeemer, you are my Savior. My Redeemer, you are my healer. My Redeemer, you are my Savior. Oh, unseen sin, unseen sin, sin, sin. All the sacred plans in my life take over. My Redeemer.
Amen.
Karibu kwa kiti mchungaji.
Asante. Nimekaribia sana. Nashukuru Mungu kwa neema yake na kwa upendo wake. Amekuwa mwaminifu na amekuwa pia mtetezi na Mungu wa amani katika maisha yetu. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana na najua kwamba Mungu anaenda kwa pamoja nao, pia anaenda kupigania na hautafadhaika wala kuhangaika katika maisha yako. Kwa hivyo huku mnaendeleaje?
Huku mchungaji, tunaendelea vizuri jinsi ulipoingia hiyo wakati. Hayo maombi Bwana alitenda, vita vimepungua, mikosi imepungua, nimeona neema tu na mkono.
Yes. Amen, nashukuru.